Mwanamke asipofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu, ile misuli yake ya kwenye via vya uzazi inakuwa inarudi ndani, inarejea. Yaani kama maumbile yalikuwa makubwa, basi yanakuwa yanarudi ndani kama hajafanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Sasa madhara yanayoweza kutokea ni pale ambapo siku atakapoanza kufanya tendo la ndoa atakuwa anasikia maumivu, kwa sababu maumbile ya mwanaume yanapokuwa yanamuingilia itakuwa kama vile analazimisha. Okay? Kwa hiyo hii itakuwa inampelekea maumivu, lakini pia itamsababishia michubuko na hatimaye ataanza kuhisi kama damu inatoka. Lakini pia madhara mengine katika yale yale maumivu na michubuko anayoipata inaweza kumsababishia sasa akapata maambukizi ya bakteria wabaya ambao wanakwenda sasa kushambulia kwenye sehemu yake ya via vya uzazi mpaka kwenye mfumo mzima wa uzazi. Na hapa ndipo chanzo kimojawapo cha mwanamke kuwa na maambukizi kwenye mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo mwanamke, usione sifa kukaa muda mrefu sana bila kufanya tendo la ndoa. Inaweza kuletea madhara ile siku ambapo sasa utakuwa unaanza kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu utaanza kusikia maumivu, utapata michubuko, pia bakteria watakuwa wamepata mwanya wa kuingilia.